Mtazamaji wa PDK Generation, tunakwenda kuzungumzia mambo ambayo yanatakiwa kuzingatia unavyotaka kuanza kufanya biashara ya duka la dawa ama pharmacy Tanzania, na kwa kuanzia katika yale mambo sita ambayo tulisema katika makala iliyopita. Sasa tutakwenda kuangalia jambo la kwanza ambalo ni kuwa na wazo la kufanya biashara hii. Kitu cha kwanza ni kuwa na wazo la kufanya biashara hii ya dawa ama pharmacy, kabla hatujaangalia vitu vingine ambavyo kwa jumla viko sita kama ambavyo tulisema katika makala iliyopita. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali hujachelewa, bonyeza subscribe hapo, na ili tuweze kwenda sawa, kama una nia ya kufanya biashara hii ya dawa za binadamu, nenda kwenye makala iliyopita, tizama makala ya mwanzo ambayo nimeeleza vizuri hii kitu ambacho kinaitwa PDK Platinum Framework kwa ajili ya kufungua au kuanzisha na kufanya biashara ya duka la dawa kwa Tanzania. Uyaangalie mambo hayo. Sasa katika yale mambo ambayo tulisema ya kuzingatia ambayo yako sita, jambo la kwanza ni kuwa na wazo la biashara hii. Mtazamaji wa PDK Generation, ni kwamba sio kila unachosimuliwa katika biashara. Tunasema biashara ukieleza kwa kuandika kwenye PDF inakuwa ni rahisi sana mtu akikusimulia, lakini ni vizuri na wewe uingie uchunguze mwenyewe. Akishakusimulia sasa, tafuta watu ambao wanafanya hiyo biashara, wawe wamefeli wawe wamefaulu, ingia kwao, tengeneza mawazo. Hata kama umeenda kwenye pharmacy, umekwenda kununua dawa, ingia pale, jifunze pale pale unavyonunua. Umekwenda sehemu fulani, kuna mtu amefunga pharmacy, uliza kwa nini amefunga hiyo biashara. Utajua changamoto ambazo wanakutana nazo. Na kuna kasumba fulani ambayo watu ambao ni wataalam katika sekta ya afya, kuanzia kwa madaktari, kwa wafamasia, kwa nurses, wataalamu wa maabara, wanafikiri kwamba biashara ambayo wao wanaiweza ni biashara ya duka la dawa au biashara ya polyclinic au biashara sijui. Kumbe kuna mambo mengine mengi ya kuzingatia. Sio kwamba tu kwa sababu unafanya kazi kwenye sekta ya afya au umesomea vitu hivi ambavyo viko kwenye sekta ya afya basi unaweza ukafanya biashara ya dawa. Hapana, sio hivyo. Kuna mambo mengi ambayo yanakuwa involved. Kwa hiyo cha kufanya ni kutafuta wale watu ambao wako kwenye hiyo biashara, alafu anza kujifunza kwao, whether wanafanikiwa au wamefanikiwa, ujue wamefanikiwa kwa sababu gani, lakini pia jifunze kwa wale ambao wamefeli vile vile. Kwa hiyo kama wamefeli, jaribu kujifunza kwamba ni nini kilisababisha yeye akafeli, ili wewe unapoingia yasikukute yaliyomkuta yeye, au ujue utachukua tahadhari zipi. Kwa hivyo makala hii tunafanya fupi kabisa. Kwa hiyo cha muhimu ni anza kutengeneza hilo wazo kwanza kwenye kichwa chako. Biashara ianze kwenye kichwa chako, na ili iweze kuanza kwenye kichwa chako lazima uwe unaipenda. Lazima uipende biashara hiyo, maanake uwe umeanza kuiwaza, umeimagine, umekwenda umejifunza huku na kule, umeangalia mode ambayo utaitumia, kwa sababu unaweza ukaamua unataka kuianza uanze mwenyewe kama sole, ama uanze as a company, kama kampuni, ama ufanye partnership na mtu ili muanzishe. Kwa hiyo utaangalia mambo yote hayo na uangalie hii partnership hii watu waliowahi kufanya wamefika wapi. Labda unakuta wengi waliishia kufarakana. Kwa nini walifarakana? Una learn around hayo yote kabla hujaamua kuingia kwenye mode fulani ya kufanya hiyo biashara. Kama utaingia mwenyewe kama mwenyewe, ujue labda mtaji utahitaji kiasi gani na vitu vingi ambavyo vitahitajika kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tengeneza kwanza wazo kwenye kichwa chako kuhusu hii biashara na jifunze. Tumia hisia zako kama unaipenda hiyo biashara kweli, lakini jifunze kwa wale ambao tayari wanafanya, wanaifanya kwa namna gani. Kwa hivyo tunasema katika PDK Platinum Framework ya mambo sita ya kuzingatia unavyotaka kuanza kufanya biashara hii ya duka la dawa ama pharmacy. Jambo la kwanza at the beginning kabisa kwa watu wa project planning, Wakati ule wa initiation. Kwa hiyo hii ni stage ya mwanzo kabisa unavyoanza kuwaza, kutengeneza plani kwamba itakwenda hivi, itakwenda hivi. Kwa hiyo hii ni hatua ya awali kabisa. Anza kuwa na hilo wazo kuhusu hii biashara. Imagine itakuwaje, utafanya kwa mode gani, utafanya as a sole proprietor ama kuna mwenzako mnaelewana ambaye mnaweza mkafanya partnership, ama utairun kama kampuni na ujifunze all the risks pamoja na assumptions ambazo ziko associated na hiyo mode ambayo utaamua kuitumia. Baada ya hapo unakwenda kwenye hatua nyingine. Jambo lingine la pili ambalo tulisema ni location. Location ina matter sana kwenye masuala haya ya biashara ya dawa, ina matter kuliko kawaida. Kwa hiyo katika makala inayokuja tutakwenda kuongelea location na ni nini unafaa kuzingatia ili upate location ama sehemu nzuri kwa ajili ya kufanyia biashara hii ya duka la dawa ama pharmacy. Tukutane kwenye makala hiyo tukizungumza kuhusu location nzuri kwa ajili ya biashara ya dawa ama pharmacy. Bye bye.